Wakaanza kuzuia mfumo ule usisambaze. Kwa hiyo ile zilizokuwepo zikaenda zinaisha zinaisha zinaisha. Sasa hizi sio rahisi kuipata. Kwa nini? Mfumo umeizuia. Mfumo wa afya umezuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ambayo mfumo wa afya ndio unahakikisha madawa yanasambaa nchi nzima. Kwa mfumo huo una rekodi, una taarifa za wagonjwa aina mbalimbali. Ndio maana wewe ukienda hospitali wanachukua rekodi zako, usifikiri tu ni rekodi ya kwa ajili kujua unaumwa nini, lakini pia kuna rekodi. Nchi Tanzania inajua kuna wagonjwa wa malaria kiasi gani, inayo majibu. Mfumo unajua wagonjwa wa VVU wenye virusi vya ukimwi kiasi gani, wagonjwa wa asthma, wagonjwa wa kifua kikuu kiasi gani. Kwa nini? Ili waweze kumanage uingizaji wa dawa na kujua hali ya afya katika nchi. Kila ufalme una mfumo wa afya. Bwana asifiwe sana. Nikienda kwenye ufalme wa Mungu utaelewa nini maana ya ufalme wa Mungu na afya yako, sababu hakuna ufalme usiojali afya ya wananchi wake, na mbingu kama ufalme una mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri? Lakini pia kila ufalme kwenye mfumo pia kuna mfumo wa ulinzi. Mfumo wa ulinzi. Kwa hapo kuna jeshi la polisi ambao kazi yake ni kulinda raia na mali zao, si ndio? Kuna jeshi la wananchi kulinda nchi, sijui mipaka ya nchi, sijui wanajua wao. Kuna jeshi la usalama wa taifa kuhakikisha usalama wa taifa, ambao mfumo wake una wanaojulikana na wasiojulikana huko ndani yake. Maanake unaweza ukuta hata hapa kuna mtu wa usalama amepanda, yuko hapa anasikiliza, anakagua, anasema huyu jamaa anaongea ongea nini? Sasa jana tulivyozima mic aliandika akapeleka taarifa. Bwana sasa yupo na hautajua kama ndio yeye. Sasa sadaka anatoa sadaka, tena wanakuwa waaminifu. Baada ya muda aingia hadi kwenye cabinet ya wazee. Mmekaa kikao rasmi, kikao cha siri cha wazee, alafu mnajifanya kuisema serikali. Unashangaa taarifa zenu zimefika. Nani amepeleka taarifa? Na yeye anauliza sijui nani anatoa hizi taarifa, kumbe yeye yumo humo ndani, mtu wa mfumo, mtu wa system. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ufalme na hata Tanzania wako wengi wengi tu, wengine ni madereva bodaboda, wengine ni wapiga debe kabisa pale, anapiga debe Kariakoo, Kariakoo, mtu wa system ana mshahara wake safi, anashinda pale anapiga debe. Sasa nyie mwanze mambo ambayo yanajaribu kuigusa nchi, mnashangaa mmevamiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali wapo mfumo wa ulinzi, amen, jeshi na vitu kama hivyo, security, mfumo wa kiulinzi upo kuhakikisha watu wanakaa salama. Ninakuonyesha hivi vitu ili umuelewe Mungu. Yaani kama mwanadamu ana akili hii, vipi Mungu? Vipi ufalme wa Mungu? Sababu sisi ni wana wa ufalme. Vipi ufalme wa Mungu? Unaishi tu ovyo ovyo yani. Yaani haujali nimetoka, nimerudi, naweza tu kutoka nikapigwa tu na lipepo, nikapigwa tu na ajali, nikafa ovyo kabisa. Mimi wa ufalme. Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna mfumo maalum wa kiungu wa kuhakikisha usalama wa mtu wa Mungu. Kama vile kuna mfumo maalum Tanzania wa kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Huko mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mifumo ya nchi inaweza ikawa corrupted. Mfumo wa mbinguni hauwezi kuwa corrupted. Amen. Lakini kila mfalme una mfumo pia wa uchumi, kiuchumi, kuhakikisha unaweza kumove, shughuli za kiuchumi zinaweza kufanyika kwa wepesi.
Kuhakikisha miundombinu inakuwa salama na mizuri, uweze kufanya movement zako, kuhakikisha unaweza kutoa hela benki kwenda mobile money, na hivyo kuweka mazingira ya kiuchumi. Kuhakikisha pia wanachukua kila pato lako, kila sehemu ya pato lako. Kodi ni mfumo wa kiuchumi. Kuhakikisha chakula kinakuwepo kila mahali. Chakula hata kama unakinunua, lakini lazima kiwepo ili ukinunue. Mfumo wa kiuchumi wa ugavi ukipata shida, maana yake kuna namna tu vyakula vitakuwa. Kwa mfano barabara ikakatika inayotoka mkoa fulani ambao una supply mchele Dar es Salaam, ikakatika, hakuna namna mchele unaweza kufika Dar es Salaam kwa wiki tatu. Kilo moja ya mchele itafika 20,000 na baadaye itafika haipatikani kabisa. Maanake mfumo wa kiuchumi umecollapse kupitia miundombinu. Sasa ndio maana unaona kitokea kitu fulani, kwa mfano kuna wakati barabara fulani ilikatika wakati wa Magufuli Dodoma pale, njia Dodoma, yani shughuli zilisimama, ilibidi aende mpaka sijui alienda hadi waziri. Magufuli alisema nataka ndani ya hiyo. Unafikiri lengo ni nini? Lengo tu ni barabara? Hamna. Sababu anajua hii itaathiri na mifumo mingine ya kiuchumi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri? Sasa baada ya kusema hivyo, twende kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu pia, kwa sababu nimeelezea hivyo kwa undani ili wakati naeleza ufalme wa Mungu iwe rahisi kuelewa na iwe rahisi namna ya kujiconnect na ufalme wa Mungu. Iwe rahisi kuelewa na iwe rahisi kuruhusu ufalme wa Mungu kusaidia. Kama vile ambavyo ukielewa Tanzania, mifumo ya Tanzania inayofanya kazi, ni rahisi kujua mifumo ya Kitanzania kusaidia. Kwa mfano ukijua mfumo wa afya, ni rahisi kusaidiwa na mfumo wa afya wa Tanzania. Unajua okay, kwenye mfumo wa afya wa Tanzania kuna hospitali za serikali zinaanzia sijui dispensary za serikali inaenda sijui ya kata sijui ni nini wilaya hivyo. Mfumo huwezi kurukia Muhimbili kirahisi, utarudishwa kama unapata mfumo wa serikali. Lakini kuna mfumo wa bima za afya, kwao unaweza ukakata bima na nini ili kuwa vitu kama vya aina hiyo. Sinaeleweka watu wa Mungu. Sasa katika ufalme wa Mungu pia, kama ufalme na wenyewe pia una vitu hivyo. Cha kwanza, ufalme wa Mungu una himaya, territory. Himaya, maeneo. Hakuna ufalme bila maeneo, na ufalme wa Mungu na maeneo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Utawala wowote uko subjected to eneo. Wewe kusema mimi ni mtawala, tutakuuliza ehe, utawala wako unaanzia wapi, unaishia wapi? Hakuna mtawala asema. Kwenye kampuni sema mimi ni manager. Sawa, manager wa kitengo kipi? Manager wa masuala ya manunuzi. Okay? Sasa wewe manager wa masuala ya manunuzi hauruhusiwi kumuingilia manager wa masuala ya mauzo, sales. Una eneo lako. Ufalme wa Mungu una eneo, maeneo ya kiutawala. Kwa hiyo hata sisi, unajua Biblia inasema sisi ni wafalme, ukuhani wa kifalme. Na Yesu anaitwa mfalme wa wafalme. Kwani unafikiri hao wafalme ambao Yesu ndio mfalme wao ndio kina nani? Ndio sisi. Mfalme wa wafalme. Maanake yeye ni mtawala wetu sote, na sisi ni wafalme, ni watawala. Tuna utawala na tuna maeneo ya kiutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya maeneo yanahusisha mpaka, kwa sababu ninaposema maeneo sio lazima iwe tu eneo la kijiografia, japokuwa linahusika pia na eneo la kijiografia. Ninaposema maeneo Maana yake kuna eneo la uchumi. Ili ufanikiwe kiuchumi, lazima uwe mtawala kwenye eneo la uchumi. Kinachovuta hela kwenye eneo la uchumi ni kiwango chako cha kiutawala eneo la uchumi. Ili ufanikiwe kwenye eneo fulani, lazima uwe ni mtawala kwenye hilo eneo, unatawala hilo eneo. Lakini pia hata kwenye biashara, ili ufanikiwe kwenye biashara kwenye eneo fulani, lazima uwe pia na utawala kwenye hilo eneo. Sasa unaweza kutawala kwa ubora wa bidhaa yako, kutawala kwa bidii yako, unaweza hivyo, lakini lazima uwe mtawala. Lakini pia na kwenye ulimwengu wa roho, lile eneo pia, nimekwambia hivi mwanzoni, nilisema kila eneo la kijiografia lina mtawala wake wa kiroho. Sasa unaenda kufanya biashara kwenye eneo fulani ambaye kuna mtawala wa kiroho, na ule mtawala wa kiroho ni wa giza, na wewe mtu wa Mungu umeingia pale. Biblia inasema hakuna mtu anaweza kumtoa mwenye nyumba asipomkamata na kumfunga na kumzidi nguvu. Kwa hiyo unaenda pale eneo ambalo lina mtawala wa kiroho wa giza, na wewe kweli ni mtawala, lakini kiwango chako cha kiutawala ni kidogo. Maana yake nini? Ni kweli kwa sababu za kimwili lile eneo lingekufanikisha kibiashara, lakini kwa sababu za kiroho linakutoa. Ufanikiwi. Ufanikiwi. Kwa sababu gani? Kuna mwenye nguvu pale. Bwana asifiwe sana. Kuna mwenye nguvu. Yesu anaingia mahali, anakuta pale mahali kuna mtawala wa kiroho. Kuna mtawala wa kiroho. Anavuka, anaenda kwenye kule kwa Wagerasi, nchi ya Wagerasi. Anakuta kuna watawala, mtawala wa kiroho. Zile nguvu za giza zilizokuwa ndani ya yule mtu zilikuwa ndio zinatawala lile eneo lote. Eneo lile lote na nchi yote ilikuwa inatawaliwa na ile spirit. Ile ilikuwa ni territorial demons, ni mapepo yanayotawala maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijui kama nitakuwa naingia ndani sana, lakini naamini kuna kitu unaweza ukajifunza. Ukisoma kwenye Waefeso anasema hivi, anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sawa? Alafu anasema mamlaka. Alafu anasema wakuu wa giza. Alafu anasema majeshi ya pepo wabaya. Ametaja level 4: falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Hivi unajua hapa anaongelea utawala wa kiroho wa giza. Kiwango cha chini cha kiutawala wa kiroho wa giza ni mapepo haya yanayopiga kelele haya. Yaani hauhitaji kuwa na nguvu nyingi kutoa pepo za kiroho. Huhitaji kuwa mtawala mkubwa. Ndio maana Biblia inasema wazi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watatoa pepo kwa jina langu. Si ndio? Manake unaweza ukaokoka leo, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakupa maisha yangu kwa dhati, ukaokoka, ukakutana na mwenye pepo, hapo hapo unaweza kumtoa, kwa sababu hiyo ndio level ya chini kabisa ya kiutawala wa nguvu za giza. Hizi zinazopiga kelele zote hizi level za chini. Level ya juu yake haipigi kelele. Unajua kuna mtu ana pepo na alipigi kelele. Zinaanza kuwa level ya juu yake zinaanza kuwa ni character, tabia. Tabia ni level ya juu ya pepo, ya nguvu, ya utendaji wa nguvu za giza. Level ya kwanza ni hizi zinazopiga kelele. Kwa mfano mtu ana pepo la hasira, pepo kwa level la chini, unaliwekea mikono kwa jina la Yesu, natoka, natoka, mimi ndio wanamkasirisha, akasirika, anapasua vyupa, anapasua na glasi, nimetoka. Hiyo ni ya chini.
Kuna ile nyingine ile unakemea haipigi kelele, ila akikasirishwa anakuwa kama kiumbe mwingine. Hiyo ni ya juu, hapo inaanza kuitwa wakuu wa giza. Kuna ile nyingine unakemea, natoka, mimi ndio nilikuwa namfanya anakuwa mzinzi, mimi alikuwa namfanya kuwa mwongo, linatoka. Alafu kuna ile nyingine mzinzi unakemea alipigi kelele, imepanda kitabia, character level ya juu, hizo hazikemewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo inaitwa ya wakuu wa giza, inadili na tabia. Sasa hawa wakuu wa giza ni mapepo yanayotawala maeneo, hilo ni la kwanza, lakini ni mapepo yanayotawala tabia za maeneo, mapepo yanayotawala tabia za familia. Familia yote wanapigaga wake zao wote wote, yaani akipiga ndo anasikia utulivu, maanake ni pepo, lakini ili unalikemea alipigi kelele. Familia yote walevi, familia yote hawafungagi ndoa, wanaendaga kupasha kipolo joto. Yaani vyovyote vile ataokoka vizuri, atamchukua tu ataweka ndani, afu baada ya muda ndio wataenda kuipasha wote, baba, baba mdogo, anko, wote. Maana yake kuna spirit inatawala. Naelewa vizuri? Au haya ndio mapepo ya maeneo. Sasa ndio kama hilo ambalo pia lilikuwa tunaliongelea la Wagerasi. Lile ndio lilikuwa linatawala lile eneo lote la Wagerasi. Unashangaa wale wenyeji wa Dar es Salaam wanaweza wakanitajia mitaa yenye machangudoa. Unaweza kabisa ukataja kwa wanaojifahamu Dar es Salaam vizuri, unaweza ukataja. Kwa mfano, kuna mtaa fulani hapo mjini, sitaki kutaja. Tangu nasoma, mimi nimesoma EFM pale. Tangu nasoma chuo pale machangudoa huwa hayaondoki. Hata leo usiku ukipita utawakuta. Kwa nini pale? Watafukuzwa, serikali itafukuza. Baada ya muda wamerudi pale pale. Kwa nini pale? Maanake kuna spirit, kuna roho inatawala lile eneo. Anayeweza kuyaondoa pale, kuwaondoa pale ni mtu aliyeokoka. Aende kwenye lile eneo aliombee. Ile spirit ikiondoka, maanake kile kinachoatamia zinaa na uchangudoa kikiondoka, wakaa pale watakuwa hawasikii uwepo wa uchangudoa, watatafuta eneo lingine. Bwana asifiwe sana. Sasa nimekueleza upande wa pili. Yule wa Wagerasi, malizie, niendelea. Wagerasi alikuwa ndio mtawala wa ile himaya. Sawa? Unajua yule jamaa alikuwa ana pepo jeshi. Jeshi. Alafu Yesu akaingia. Unajua Yesu akukemea. Alipoingia tu anasema tunakujua wewe. Maana yake Yesu alikuwa ana level, ana kiwango cha kiutawala. Aliingia na level ya utawala. Sasa mtawala akiingia mahali, watawala wa kiroho wanajua ameingia na wanajua kiwango cha utawala wake. Na kile kiwango cha utawala wake mahali ndio kitaleta mtikisiko hapo mahali. Sasa sio kuokoka hakukufanyi kuwa mtawala kila mahali. Kuna kuingiza, lakini kanuni za kiufalme ndio zinakuanza kukumilikisha. Mtazamo ni vitu gani vinamfanya kuwa mtawala mtu? Namba moja, lazima aitambue nafasi yake kama mtawala. Watu wengi wameokoka wajioni kama ni watawala. Yaani anajiona tu na yeye anaweza kukumbwa na upepo unaokumba wengine. Hajioni kama mtawala. Unajitambua kwa kiwango gani katika Kristo, kwenye ufalme wa Mungu? Wewe ni nani? Unajitambua kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaingia. Ndio maana moja ya kitu shetani alicheki, alipima kwa Yesu ni utambuzi. Anajijua kiasi gani? Anasema ikiwa ndiwe mwana wa Mungu. Unajua hiyo ni kauli inamwambia unajitambua kiasi gani wewe? Kama ikiwa ndiwe mwana wa Mungu fanya hivi. Maana yake inapima utambuzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anaingia pale, mapepo yanatambua ameingia. Anasema tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Alafu angalia Yesu anayatoa yale mapepo, yanatoka kwa yule mtu mapepo zaidi ya 2000 yanaingia kwa nguruwe. Nguruwe yanashindwa kuhimili nguvu ya pepo, zinaenda baharini, zinakufa. Pepo hakai kwenye maiti, pepo anakaa kwa wanaoishi. Maana yake zile maiti, zile nguruwe zilipokufa, pepo zilitoka. Angalia yale mapepo yanaongea nini? Yanasema umekuja kutuondolea, umekuja kututoa kabla ya wakati wake, sio kututoa, kutuangamiza kabla. Kimsingi anaongelea hili ni eneo letu. Baadaye anaingia kwa nguruwe, nguruwe wanakufa. Alafu baadaye unaona, baada ya hilo tukio unasikia wananchi wanamjia Yesu. Sasa wanakuja wanamwambia, anambia toka kwenye himaya yetu, maanake hili ni eneo letu la kiutawala, toka kwenye mipaka yetu. Maanake zile zile pepo ziliingia kwa wale watu, kwa sababu baada ya kuwa zimetoka kwa nguruwe hazijarudi kwa huyu mtu. Pepo huwa hayuko comfortable kae hewani, zikaingia kwa watu. Angalia watu wanakuja wanasema, kundi la watu sasa, na hizi ziliwagawanya, sio zote kwa mmoja, kwa kila mmoja zikamwingia. Wanakuwa toka kwenye mipaka yetu, toka kwenye mipaka yetu. Maanake sisi ndio watawala wa hili eneo. Bwana asifiwe sana. Hii ndio sababu ukitaka kunielewa ninachosema kwamba ni kitu halisi, wale ambao umeenda kupanga nyumba mpya, kuna vitu huwa wanakujaribu siku za mwanzo. Yeyote ambaye amejenga, wakati unahamia kwa mara ya kwanza ulipojenga, kuna vitu huwa unakutana navyo, kutegemea na ule mtaa unatawaliwa na nani. Huko tunakoishi kuna watawala wa kiroho wa giza. Kama tunataka kuwashughulikia, lazima na sisi tuwe watawala upande wetu. Ukihamia kwenye mtaa, wanapima, wanapima hivi, huyu vipi, zimo azimo? Kama hamna, umeokoka, unashangaa ulilala upande huu, unakuta umegeuziwa upande huu. Sio kwamba hujaokoka, kiwango chako cha kiutawala. Umeamka umechanga cha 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 cha, mlokole. Sio kwamba hujaokoka, ni mtawala kiasi gani? Yaani kuna watu, kwa sababu utawala wa kiroho una maeneo, kuna watu yeye anatawala tu kachumba kake tu. Yaani wachawi wanaweza kupiga mabati kila mahali kwenye nyumba wakazunguka, lakini kachumbani pale hawezi kuingia kwa sababu ndio level ya utawala wake. Lakini kuna mwingine hadi chumbani kwake wamemuingilia, hadi kitandani alilala hapo akamkuta chini, akajikuta chini, amelala chini, mlokole. Maana yake huyu kiwango chake cha utawala kiko chini mno. Lakini kuna wengine, nakwambia ukweli, akiingia kwenye nyumba, sikio hiyo nyumba wote watalala salama, hata kama kulikuwaga na wachawi wanatembelea. Watumishi wa Mungu wanaweza kuelewa. Kuna mahali ukienda unakaa wiki, unasema yani wiki hii tumekuwa tunalala kwa utulivu. Sijui ni maombi yako, sio maombi yako, utawala wako. Kwa sababu aliyekuja pale wanajua. Unajua wachawi wana akili. Wachawi hawalogi kila mtu, rafiki yangu. Hawalogi kila mtu. Lazima wakupime una nguvu kiasi gani ndipo wakuroge. Hawajaribishi kila mtu. Kuna watu akijaribisha anajua atakufa yeye, akijaribisha kumuua atakufa yeye, akijaribisha hiki kitamrudia yeye. Kwa lazima achekeche hivi imo imo. Ni mpumbavu tu ndo anapigana na waliomzidi nguvu. Ni mtu tu mpumbavu ndo anapigana na waliomzidi. Watu wote wenye akili hawapigani na waliowazidi nguvu. Ukiona mtu amekuzidi nguvu, jipendekeze uwe rafiki yake au kaa mbali na yeye. Bwana asifiwe sana. Ni kama tu uone mtu ni mjinga tu ndo anashindana kiuchumi na aliyemzidi uchumi. Yaani wewe unalipwa 400,000 kwa mwezi. Laki ngapi? 4 kwa mwezi. Au 320,000.
Alafu kuna mtu analipwa milioni 4 kwa mwezi. Alafu leo unakuta amevaa gauni ya 200,000, na unasema namjibu wiki ijayo 320,000. Una akili? Una akili? Unamjibu mtu wa milioni 5, wewe 320,000, ukipiga tu gauni, yani ndio zile gauni unavaa roho inauma, yani mtu hata akigusa hivi anajua bei ya hii gauni, ujue umetumia zaidi ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri? Hapo ndio hizo huwa ukimpa dada akunyoshea anaiunguza. Yaani unasikia hasira, yaani sijui ni muue. Ukiona unasikia kuua mtu sababu gauni imeunguzwa, jicheki vizuri. Nasikia umefanya mambo yaliyokuzidi kilo. Bwana asifiwe sana. Naeleweka vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo huu utawala tulionao kimaeneo unapishana. Kuna mtu akiingia kwenye mtaa, wachawi wa mtaa inabidi wawe likizo kabisa, nakwambia ukweli. Hujawahi kuona mahali wanasema yani hiki kijiji kina wachawi. Yaani ukienda uende umejipanga. Alafu kuna mtu anaenda na anatoka hajasikia chochote. Na sio kwamba ameomba maombi maalum, hamna chochote. Kwa sababu gani? Na wao wana akili, hawalogi kila mtu. Sasa kuokoka tu hakukufanyi kuwa mtawala kwenye kila eneo. Kuna kuingiza kwenye utawala. Ni vitu gani vitafanya kiwango chako cha kiutawala kipande? Namba 1, unajitambua kiasi gani? Unajitambua kiasi gani? Unajitambua nafasi yako katika ufalme kiasi gani? Hiki ndio kinakwamisha watu wengi wameokoka, lakini hawajijui nafasi zao katika Kristo. Hawajijui. Ameokoka vizuri kabisa, lakini hajitambui, hana ufahamu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yanatupa kujitambua. Watu wangu wanachukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na ufahamu. Maanake kupitia kutokuwa na ufahamu na kujitambua, watu wa Mungu anaweza akarogwa. Mlokole analogwa, analogwa kabisa. Sio kwa sababu Yesu hana nguvu, kwa sababu yeye hajitambui. Unajitambua kiasi gani ndio utathibitisha nafasi yako kwenye ufalme kiasi gani. Ufalme wa Mungu unaendana na kiwango cha utambuzi. Wewe ni nani? Wewe ni nani katika Kristo? Unajitambua kiasi gani? Nafasi yako unaitambua kwa kiasi gani? Watu wengi wameokoka hawajui nafasi zao. Utambuzi wake hauko mahali pake. Na ndio maana wengi wanateseka. Wengi wanateswa. Wengi hawateswi na shetani kwa sababu shetani ana nguvu kuliko wao. Wanateswa na shetani kwa sababu hawajui kweli. Wengi hawako huru kwa sababu hawajui. Biblia inasema nimemwona mfalme anatembea kwa miguu na mtumwa amepanda farasi. Kwa sababu gani? Ufahamu. Zaburi ya 92 anasema ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Ni wangapi wanajitambua kama miungu? Mtu akiitwa Mungu, sasa Mungu simaanishi Mungu wa mbinguni, lakini Mungu kama mtawala duniani. Anasema hapana, hapana. Hapana. Lakini maandiko yanasema ndinyi miungu. Biblia inasema aliwaita miungu waliojiliwa na neno. Neno linakufanya Mungu. Unajua neno kiasi gani? Unajitambua kama neno la Mungu linavyokusema kwa kiasi gani? Unajifikirije wewe? Unajionaje wewe? Ndio inakupa nafasi. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajiona mfalme, unajiona mtumwa. Unajionaje? Unajitambua kiasi gani? Kuokoka ni kitu kingine, kujitambua ni kitu kingine. Kinachoanzisha mabadiliko ni unavyojitambua. Unavyojitambua ndivyo utakavyojipresent, ndivyo utakavyojileta na ndivyo utakavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajitambua kiasi gani Nafasi yako katika ufalme. Wewe ni nani? Unajiona mfalme kweli au unajiona mtumwa mmoja sisimizi asiyefaa? Na wengine wanafikiri ndio unyenyekevu, anasema Mungu mimi si lolote, mimi ni sawa na takataka sisimizi asiyefaa. Inawezekana ulikuwa hivyo kabla ya Yesu. Pamoja na Yesu wewe sio takataka. Unajua unapojiita wewe takataka na una Yesu, kwa unamuita Yesu takataka. Unajitambua nafasi yako kiasi gani? Anasema tumeketishwa pamoja na, yani kimsingi utambuzi wa mtu aliyokoka unapaswa kuwa ni utambuzi wa Yesu. Yani vile unavyomuona Yesu ndio unatakiwa kujiona wewe. Sijui kama naeleweka. Jamani, ukimtazama Yesu unamuonaje? Mkuu, si ndio? Ana nguvu zote, mfalme. Si ndio tunavyomsema? Sasa vile vile ndio unavyotakiwa kujione na wewe. Kwa sababu kila alichofanya Yesu alifanya kwa ajili yetu ili tuwe yeye. Kimsingi lengo la Yesu kuja duniani ni kuzalisha Yesu wengine. Nimeeleweka? Lengo la Yesu kuja duniani ni kuzalisha Yesu wengine. Moja ya kosa kubwa shetani alilofanya kumuua Yesu. Kitendo cha Yesu kufa na kuzikwa kilisababisha kila anayekubali kazi aliyoifanya awe Yesu. Na ngoja nikwambie ukweli, shetani akitazama duniani kabla ya kazi ya msalaba alikuwa anamuona tishio mtu mmoja anaitwa Yesu. Basi sio Petro, sio nani. Baada ya kazi ya msalaba, Roho Mtakatifu alipokuja, kila anayeokoka, shetani sasa hivi akitazama duniani anaona Yesu wengi. Unajua ni wewe unajiona wewe, lakini shetani anaona Yesu, anaona Yesu, anaona Yesu, anaona Yesu, anaona Yesu. Kwa shetani kwake ni threat, ni tatizo. Lakini sasa tatizo ni kwamba huyo anayeonwa Yesu yeye anajiona nani? Aonavyo mtu na sura ndivyo alivyo. Kila unachomuona Yesu unapaswa kujiona wewe, kwa sababu Biblia inasema sisi tu mawakili, wawakilishi. Hapa anasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo ulimwenguni humu. Hatutafanana na Yesu mbinguni, tunafanana na Yesu duniani. Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo, sio tutakavyokuwa, ndivyo tulivyo. Maana yake kazi kubwa ya Mkristo ili aanze kuona matokeo kwenye maisha yake, ulinzi na vitu, uponyaji na vitu kama, ni kuanza kuweza kujitazama yeye kama Yesu, kuweza kujiona kwenye nafasi yake kama Yesu. Ndio maana Paulo anasema si mimi bali Kristo anaishi. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilionao sasa ninao katika Kristo. Anasema sio mimi wala si mimi tena ninaishi, bali Kristo. Maana yake mimi sipo, yupo Kristo. Kama kuna badiliko kubwa Mkristo atakuwa nalo ni kujiona Yesu, kujiona sio yeye, sio mimi ninayetembea, ni Kristo. Sio mimi ninayepanda bodaboda, Yesu amepanda pikipiki. Yesu anaweza pata ajali? Yesu anaweza pata ajali? Basi imeisha hiyo. Uhitaji hata maombi mengi. Sio mimi ninayepanda hii bodaboda, Yesu amepanda bodaboda. Sio mimi ninayelala, Yesu amelala pale. Yesu analogwa, imeisha. Unaweza ukagundua kiwango hiki cha kujitambua namna ambavyo kitakuweka juu. Biblia inasema ikiwa kama kweli mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini. Changamoto yetu ni tunavyojiona. Unajiona kutokea kwenye ukoo wako. Ndio maana kila cha ukoo wako kinakutesa. Yesu anaweza kupata laana ya ukoo. Yes. Sina muda, siwezi ongea yote. Lakini unajua nini maana ya kuokoka? Maana ya kuokoka maana yake umezaliwa katika Roho, umezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema waliozaliwa si kwa damu.
Maana yake ulipozaliwa mara ya kwanza ulizaliwa kwa damu. Kuna uhai unaotoka kwa baba yako uliingia kupitia damu. Maana yake damu ni uhai, damu ni kitu cha kiroho. Damu sio tu hiki kimiminika, kuna kitu cha kiroho kinatembea kwenye damu. Na hicho ndio laana zinaweza kupita kutoka kizazi cha nne. Biblia inasema unapookoka unazaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mtu. Maanake sio tu mpango wa baba na mama tuongeze mtoto, wala si kwa mapenzi ya mwili, sio tu tamaa, amemtamani amemtamani akalala naye wakapata mtoto, bali kwa Roho. Ndio Yohana 1 anasema. Maana yake uzazi wote huo unazidiwa na, maana yake huu uzazi wa rohoni, anaposema kwa Roho, maana yake kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anakuzaa. Maana yake kila cha kiroho ambacho kinatokana na damu ya baba, kinatokana na tamaa iliyohusika, kinatokana na mapenzi ya mtu kukuzaa, kinashughulikiwa na uzazi wa rohoni. Lakini shida iko wapi? Huyu mtu anajitambuaje? Anajitambua wa ukoo. Yaani sisi ukoo wetu, yaani ukoo wa Langula, yaani sisi hatujengaji. Huyo ameokoka huyo. Maana yake anaendelea kuipa uhalali nguvu wakati ameshazaliwa. Hatua ya kwanza ya kuanza kutembea kwenye ufalme wa Mungu na kutawala ni kujitambua. Wewe unajionaje? Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajionaje? Ukisikia kichomi kinakaza, unajionaje? Marehemu mtarajiwa. Kuna watu wanakufa kabla hata hawajafa. Yaani amesikia tu kichomi, yaani akifumba macho, yaani kichomi kitazidi, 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 nitazidiwa, nikizidiwa nitafanyaje? Ngoja niandae kabisa simu, nitampigia, ngoja ninunue na bando kabisa. Huwezi jua usiku nitampigia baba au nitampigia, atakuja atanichukua, atanikimbiza hospitali. Kule nitazidiwa, nichukue kabisa na hela niwe nayo karibu. Na baadaye yani sijui ndio nitakufa, anawaza nitakufa, wataniwekea oxygen, nitapata shida kupumua, nitakufa. Baadaye anawaza watanizika, oh, mama yangu atalia hiyo, na mama anavyo, yani kaisha kufa, kajizika, kichomi ndio kinaanza. Wewe unajionaje? Ukifanikiwa kujiona ndani ya Kristo kwamba haiwezekani Yesu akaumwa, maanake hicho kitu hakiwezi kukaa, kitaondoka. Mimi nakwambia hata kichukue wiki kitaondoka, kama unaweza kufanikiwa kuwa consistent kujiona hivyo. Hata kama daktari amesema una kansa, itaondoka, kwamba haiwezekani Yesu akawa na kansa. Yesu anakuwaje na kansa? Yesu anakuwaje na kansa? Sio mimi naishi, ila Yesu anaishi ndani yangu. Mimi nakwambia hapa ndio kwenye utawala, hapa ndio kwenye badiliko. Mungu akupe neema kupitia maneno haya, hii kitu ingie ndani yako, hii asili ianze kufanya kazi kwenye maisha yako. Usianze kujiona tena mnyonge, dhaifu. Jione kama vile Mungu anavyokuona na uanze kuona matokeo. Kila hali ya kushindwa iliyoko mbele yako itazamishe Yesu, kwamba Yesu hawezi kushindwa kwenye biashara. Kama Yesu angekuwa mfanya biashara, hiyo biashara ingekuwaje? Yesu angekuwa na genge, hilo genge lingekuwaje? Yesu angekuwa na duka, hilo duka lingekuwaje? Lingekuwa linapigwa tu na wachawi? Hakuna. Jiposition yako, alafu shughulika na hiyo nguvu kwa nafasi ulionayo, alafu uone kama itakaa. Hakuna nguvu ya ufalme mwingine iliyo juu ya ufalme wetu, lakini hatuwezi kuthibitisha ufalme wetu kama hatuna ufahamu wa nafasi ambazo Mungu ametuweka. Amen. Kwa sababu ya muda nataka umshukuru Mungu. Funga tu macho yako hapo ulipo ukiwa umekaa, mwambie Mungu asante.